Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka. Mwishoni kabisa mwa wiki iliyopita tulianza zoezi letu la mapambano dhidi ya madawa kulevya, ambapo askari wetu walifika hadi kule Kisimiri Juu, wilaya ya Arumeru, kwenye mashamba ya kupanda bangi. Tulisema wote ambao wanahusika na kupanda, kusambaza, kuuza pamoja na kutumia madawa kulevya tutapambana nao. Katika operation hiyo, jeshi letu la polisi jana tarehe 10 mwezi wa 10 mwaka huu saa 6 za mchana tulimkamata mtu mmoja anayeitwa Frank Samuel Soinge mwenye umri wa miaka 46, Masai, akiwa na gari yake aina Suzuki Escudo namba T 505 CNC, akiwa amejipachika katika msafara wa waombolezaji ambao alikuwa anaenda kuzika. Baada ya kutiliwa mashaka na askari wetu wa doria, gari hiyo iliwekwa pembeni na ilipopekuliwa ilikutwa imepakia viroba mbalimbali vya aina mbalimbali vikiwa na mirungi ambayo uzito wake unakadiriwa kufikia kilo 207. Kwa sasa hivi dereva wa gari hiyo pamoja na kielelezo mirungi vimehifadhiwa katika kituo chetu cha polisi kwa ajili ya hatua nyingine za kisheria zitakazofuata. Shukuru vijana wetu mahiri wa jeshi la polisi baada ya kubaini mbinu mpya za usafirishaji wa madawa kulevya kama kujichomeka kwenye misafara ya waombolezaji, misafara ya harusi, lakini tumebaini hivyo. Kwa hiyo tutaendelea kuwafuatilia na ole wao, tunasema tena ole wao wale wote ambao wanashiriki katika biashara ya uzalishaji wa madawa kulevya, usafirishaji na usambazaji pamoja na utumiaji. Tangu niliposema huu sasa ni mwisho wao. Polisi linawahoji vijana 9 wa Kimasai au Morani kwa kuhusika na kumshambulia mnyama aina ya simba ambapo kwetu ni maliasili. Kundi la vijana kimila linaitwa Nyangulo walipatikana kule porini wakiwa wamejeruhiwa, na baada ya kuwasiliana na wenzetu wa wanyamapori wamesema kwa kawaida simba ni mtulivu na mpole mpaka unapomchokoza. Kwa kuwa miezi ya karibuni tulishuhudia mauaji au kuuawa kwa simba kadhaa, tunahisi simba huyo ambaye aliwajeruhi hawa ilikuwa ni mwendelezo wa vijana wa Kimasai kutaka kumuua simba huyo, na kwa hiyo tumefungua jadala la uchunguzi kuchunguza hasa ni kitu gani kinaendelea. Na katika hatua nyingine ya operation zetu za kupambana na wahalifu hapa katika jiji letu, tunazishikilia pikipiki kadhaa baada ya kuhusika katika matukio mbalimbali ya uporaji ya kuwapora kina mama mikoba yao na vitu vingine, na tulibaini wahusika wa pikipiki yao ni akina nani. Kwa pikipiki hizo zimekamatwa pamoja na wahusika wao. Lakini tulienda mbali zaidi tukagundua kwamba kuna kijiwe kimoja maeneo ya Unga Limited inaitwa Nguzo Mbili. Kijiwe hiki kinashirikiana na wahalifu mbalimbali, kuna watu wa bodaboda pia wanashirikiana na wahalifu katika kufanya vitendo vya uhalifu ikiwemo uporaji wa mikoba na vitu vingine. Tumeshamwagiza mtendaji wa eneo hilo pamoja na mwenyekiti wa serikali ya mtaa hicho kijiwe kisiwepo, na baadhi yao wamekamatwa na kuhojiwa. Kwa hiyo ni marufuku kijiwe cha Nguzo Mbili kuwepo pale. Watatafutiwa eneo jingine, watasajiliwa watu wengine ili tuweze kuhakikisha kwamba jiji letu linaendelea katika hali ya utulivu na amani, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea mwishoni mwa mwaka ambapo wageni mbalimbali watafika katika jiji letu kusherehekea sikukuu za mwishoni mwa mwaka na mwanzoni mwa mwaka unaokuja.
Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.